Hadithi za mafanikio juu ya utekelezaji wa miradi ya ushiriki wa wananchi juu ya michakato ya sera na sheria Zanzibar. Asasi za kiraia ni vyombo vya kijamii vilivyoasisiwa kwa lengo la kusaidia juhudi za serikali kusaidia juhudi za jamii. Kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2016, ANGOZA kwa ushirikiano na The Foundation for Civil Society imeendesha programu ya kuwajengea uwezo jumuiya ya kiraia za Zanzibar juu ya michakato ya sera na sheria ili asasi hizo ziweze kusaidiana na serikali kusukuma maendeleo ya jamii ya Zanzibar. Programu hii imeweza kuibua mijadala na michakato mbalimbali ya kisera na kisheria yenye kuhamasisha usimamizi, utekelezaji na uboreshaji wa sera na sheria kwa maslahi ya umma. Mbali ya jumuiya moja kwa moja kujikita katika ushirika wa sera na sheria zinazohusu shughuli zao, programu hii imeibua makundi manne yanayohamasisha au kusukuma serikali na mamlaka za kutunga au kusimamia sera au sheria kufanya maboresho, mapitio au usimamizi sera za umma kwa lengo la kusaidia maendeleo katika eneo husika. Programu hii imeweza kuleta mafanikio mengi na kuwa mfano wa njia za maendeleo mapya ya jamii. Mafanikio katika utekelezaji wa sera ya udhibiti vianzio vya chemchem za maji. Mwanzoni mwa miaka ya 80, Zanzibar kupitia vianzio vya chemchemu asilia ilikuwa na uwezo wa kuzalisha maji kwa matumizi ya jamii takriban lita bilioni 2 kwa siku, ambapo hadi kufikia mwaka 2015 uzalishaji wa maji katika chemchemu hizo ulishuka hadi lita 500,000 kwa siku na kupelekea kuwa na uhaba wa maji kwa matumizi ya jamii, hali iliyosababishwa na usimamizi mbaya wa sera ya maji na mazingira.
Mamlaka ya maji baada ya kuona hizi hitilafu ambazo zimejitokeza za wananchi jamii kuvamia vianzio vya maji, ikachukua juhudi za makusudi hasa katika kusimamia swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira na vianzio vya maji. Baada ya kuchukua juhudi hizi na kwa kuzingatia sheria na pale ambapo inaonekana kwamba jamii inaenda kinyume na utaratibu wa sheria, basi mamlaka ya maji imechukua hatua za makusudi. Kwa mfano, kuna baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa katika vianzio zimevunjwa ili kupelekea kwamba ile hali yetu ya zamani ya vianzio irudi. Lakini bahati nzuri baada ya juhudi hizi sasa hivi tumepanda, kiwango kimeongezeka. Na kiwango kimeongezeka kwa nini? Kwa sababu tu vianzio sasa vinaheshimiwa. Lakini pia hii kamati za maji ambazo zimeanzishwa kwa kushirikiana na mamlaka ya maji, basi na zina nafasi kubwa sana katika kusimamia vile vianzio, kwa sababu kamati ndo ziko moja kwa moja kule kwenye jamii. Sasa kutokana na hayo basi tunaamini pia kwamba huu ni mwanzo, lakini mwendelezo wake kwamba kila siku zikenda, juhudi za mamlaka, juhudi ya serikali chini ya Wizara ya Ardhi, Maji, basi tunategemea vianzio vitazidi kuzalisha maji zaidi.
Mara tu baada ya kuibuliwa mijadala ya kisera juu ya uhifadhi na udhibiti wa vianzio vya chemchemu asilia za maji katika eneo la wilaya ya Magharibi A, kwa kuhamasisha ushirikishwaji wa jamii wa kuunda kamati shirikishi za jamii, kuhuisha uoto asilia na kuanzisha kanda maalumu na kuhamasisha uwekaji wa uzio, hali ya uzalishaji wa maji imeanza kuongezeka na kufikia lita 900,000 kwa kuanzia mwezi wa 7 2016.
Hapa mnapopaona palikuwa mna vichungu vingi sana vya michanga ambao ilikuwa vinatoka ndani haya vianzio vya maji, lakini baada tu ya kupata haya mafunzo ambayo yalifadhiliwa na ANGOZA kupitia Foundation Civil Society, tumeyaona mabadiliko makubwa kutokana na wananchi ambao walikuwa hawafahamu nini wanachokifanya. Kwa hivyo ukiangalia hasa hivi sasa hivi mchanga umepungua, hawachoti mchanga kama walivyokuwa wanachota.
Faida tulipata ni nzuri sana, ni kubwa, kwa sababu tumepata kuelewa kuhusu kutunza vyanzo vya maji. Tulipata kuelimika na kuelimisha jamii ili wapate kuelewa kuhusu kutunza vyanzo vya maji.
Kamati zetu tumeziunda muda mfupi, lakini tunaona kuna mabadiliko. Yale masuala ya kukuta chungu za mchanga hivi kidogo yamepungua, na hiyo tukuonyesha kwamba kamati zimetoka na mkakati kule. Baada ya kuundwa tukazikabidhia majukumu na zimeondoka na mkakati, na mkakati wao sasa ushaanza kuleta matumaini. Hapa tulipo leo ni moja ya kianzio cha maji cha Mtoni Kidatu Ambacho kinaonyesha bado kipo katika uhalisia wake wa kimazingira. Uharibifu hapa haujajitokeza kwa hali kubwa. Kwa kweli hii eneo ambalo limejengwa, ile eneo la mapokezi ya maji, ni eneo ambalo linapendeza kwa sababu bado liko kwenye uhalisia wake wa kimazingira.
Sasa hivi jamii ina mwamko kiasi cha kutosha, na hasa baada ya kamati hizi kupatiwa mafunzo na zikatoa elimu kwa jamii, jamii ina mwamko, ndo kama unaona hivi jamii sasa hivi inapambana, kwanza inarudisha hali ya ile uoto asili na inapambana, maana sasa hivi kidogo watu wale wachafuzi wanaogopa, maana uchimbaji wa michanga, ukataji wa miti. Kwa hiyo tunapambana kamati, na mafunzo ndio yamesaidia sana.
Katika mafunzo yetu sisi tulianzia na sera ya uharibifu wa vyanzio vya maji katika wilaya ya Magharibi A, na tumepata mafunzo hayo. Tulianza mwanzo kuibua tatizo, tukaenda awamu ya pili kuangalia sera, tukakaa na wadau na tukaenda hatua tatu hadi kuunda kamati za uhifadhi katika shehia za Masingini, Mtoni Kidatu, Mto Pepo na Mwanyanya, kwa vile ni maeneo ambayo yana vyanzio vya maji ambayo yanatoa katika wilaya mkoa Mjini Magharibi. Hali imebadilika kidogo baada ya serikali kuondosha nyumba zile na jamii ikaanza kupanda miti, na hali kama tunavyoiona imeanza kubadilika, na tunawaomba wale kamati nyingine zile waendeleze upandaji miti katika hiyo.
Hadithi za mafanikio katika kundi la Kusini Pemba juu ya ufanyaji wa mapitio ya sera ya mazao ya biashara ya Zanzibar. Zanzibar kama ilivyojulikana kuwa ni nchi ya uzalishaji wa viungo, lakini sera ya uendelezaji na usimamizi wa mazao ya biashara inatambua kuwa karafuu tu ndiyo zao la biashara la Zanzibar na ndilo linalosimamiwa na kuendelezwa na shirika la biashara la Zanzibar ZSTC, hali ambayo inamnyima fursa mazao mengine. Hivyo kupitia mchakato huu wa kisera wa kundi la Kusini Pemba, mamlaka za usimamizi wa biashara za Zanzibar zimeandaa rasimu ya mapitio ya sera ya usimamizi wa mazao ya biashara ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kupata maoni yao, ikiwa kama njia moja ya utekelezaji wa hoja ya sera umma ulioshindikizwa na kundi la Kusini Pemba.
Mafanikio makubwa tuliyopata katika harakati zetu hizi ni pamoja na uelewa mpana wa dhana nzima ya utetezi wa sera umma, lakini mahsus tulichofanikiwa ni kuweza kuwakushanya wakulima wenyewe wa mazao wa kilimo biashara, tukakaa nao wakachambua changamoto zao na wakaibua hoja ambazo wameziwasilisha mbele ya maafisa serikali, na maafisa serikali hizo hoja wamezikubali, na inaleta mwelekeo kwamba na wao watatusaidia kuzifikisha katika ngazi za juu za serikali.
Sera ya biashara tayari imepitiwa na wakati, tukaamua kwamba tukae kitako tufanyie uchambuzi wa sera hii ili hatimaye tupate hoja za kuzipeleka kunakohusika kuweza kufanyiwa marekebisho sera hii. Tuliandaa mikakati mbalimbali ukiwemo mkakati wa kuandaa kamati ambayo itaibua hoja na kuzipeleka mbele. Kamati hii baada ya kuibua hoja, tuliweka mikakati maalum kwa kamati hiyo na tukakaa pamoja na wakulima kuibua hoja ambazo tunahisi kwamba zinastahiki kupelekwa mbele na kufanyiwa marekebisho.
Tulipata mafunzo ya sera ya biashara na tukaweza kuichambua ili kujadili tuweze kujulikana na sisi katika serikali kama inavyojulikana mazao ya karafuu. Tunaiomba serikali itakapopitia sera ya biashara na mazao mengine yaingizwe.
Kuna mpango wa kufanya mapitio katika sera ya biashara. Kwa hivyo tunahisi kwa kwetu ni mafanikio. Tumefanya kitu hichi katika wakati mzuri ambao tunategemea kwamba mafanikio tuliyopata leo kupitishwa zile hoja zetu, basi tunategemea kwamba mafanikio haya tutaendelea kuwa nayo hadi kufikia, ili tuwe na sera ambayo itajumuisha mbali ya karafuu zilizopo sasa, basi kuwe na mjumuisho wa mazao mengine ambayo yatakuwa yanajulikana rasmi katika sera ya biashara, ambayo hiyo itakuwa ni mkombozi kwa wakulima pamoja na wanajamii wa Zanzibar nzima.
Tumeipitia sera ya biashara, tukaona kuna zao moja tu Wizara ya Biashara wanalolishughulikia na ni zao la karafuu peke yake.
Wakati kuna mazao mengine ya biashara kama mboga mboga, ile mambo hii ya spice, viungwa hivi na mwani pia nalo halimo kwenye sera, na ni zao moja linasaidia sana wakulima na hata serikali.
Serikali bado haiko tayari kutupa kipaumbele kama wakulima wa karafuu, sababu wakulima wa karafuu wanapewa mikopo nafuu ambayo yaweza kuwaendeleza katika kilimo cha karafuu, lakini sisi bado tuko nyuma.
Hadithi za mafanikio katika kundi la Kaskazini Pemba juu ya sera ya udhibiti na usimamizi wa maji taka miji, mji wa Wete Pemba. Miji ya Zanzibar ni miongoni mwa maeneo ya kihistoria na urithi wa kale wa dunia tangu karne ya 17 hadi 18, ambapo mifumo yake ya maji taka kwa sasa imeathiriwa sana na ujenzi holela na usimamizi mbaya wa miundombinu yake. Baada ya kundi la mkoa Kaskazini Pemba kuibuka na hoja hii katika usimamizi wa sera kwa manufaa ya umma, mamlaka husika ikiwemo halmashauri ya Wete, shirika la nyumba, mamlaka ya maji na mamlaka ya mazingira zimeandaa maazimio za kusimamia sheria ya udhibiti wa maji taka kwa kuweka ajenda hii kuwa ni miongoni mwa ajenda za mabaraza ya halmashauri. Na kwa muda huu mfupi, hali ya udhibiti wa mazingira ya maji taka katika nyumba za maendeleo za Mtemani Wete imeimarika kwa ushirikiano kati ya mamlaka ya jamii. Pia takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kati ya miji mitatu ya Pemba, mji wa Wete ni mji pekee wenye maambukizi kidogo ya maradhi ya milipuko inayosababishwa na maji taka.
Tuweke labda kama kuna kamati maalumu iwekwe ya kushughulikia majumba haya.
Mamlaka husika inabidi uyashughulikie. Mpaka sasa hivi yani majumba hayashughulikiwi kwa lolote, kwa chochote yani.
Ili swala walilijua kama ni tatizo, na wao walisema kwamba wao kama wao wapo tayari kushirikiana na taasisi yote ambayo kwamba itakuja hapa kuhakikisha kwamba usafi unapatikana.
Tuliposoma kuhusu sera tukagundua kwamba liko tatizo baada ya kupita katika mazingira yetu, na sera kwa bahati nzuri ikajieleza wazi kabisa, sera ya mazingira, kwamba katika mji wetu wa Zanzibar unasumbuliwa na maradhi kwa 50% ya watu wake yanapata matatizo kutokana na maji machafu. Hilo sera ililiweka wazi, tukaligundua, ndiyo tulipoanza kufuatilia mtiririko mzima, tukagundua kama ni hivi, sera imeeleza hivi, basi tatizo kubwa la kulilingania ni kuepusha watu wetu na haya maradhi.
Ninachoiomba shirika la nyumba pamoja na serikali kwa jumla, yale majumba yaweze kufanyiwa matengenezo ya hali ya juu, kwa sababu ni hatari, na tunakokwenda kama hazikufanyiwa matengenezo, itabidi baadhi ya sehemu ya zile nyumba wakazi tuwahamishe kwa usalama wao.
Suala la majumba makubwa ni suala ambalo kwamba hata sisi baraza la mji tunalitizama kwa jicho kali sana, kwa sababu tatizo lililopo la utiririkaji wa maji machafu au maji taka ni tatizo la muda mrefu, na hii inatokana na kwamba miundombinu ya maji machafu katika majumba yale mengine kama pipe zinazotoka juu kupeleka kwenye chemba na kupeleka kwenye zile septic tank zimekatika kabisa. Sisi kama baraza tuna hatua kadhaa tulizozichukua. Hatua ya kwanza, kila hali inapokuwa imezidi ya pale chini tunakuwa tunafanya usafi. Ni hatua ya pili tulioichukua baraza ni kukutana na wenzetu wa mamlaka ya nyumba, kukagua ile hali na tukawaonesha watu wa mamlaka ya nyumba ile hali iliyopo. Kuna jamii ambayo kwamba pia nayo pale wamekuwa na mwamko mara kwa mara wanapoona zile athari zinazojitokeza haraka haraka ambazo kwamba kidogo zinakuwa na nini, kwa hivyo wanakuja wanatufika sisi au wanatupigia simu. Kwa hivyo kama baraza la mji tunakwenda kuchukua hatua, kama ni hatua ya kuweza kuichukua na kuweza kusahihisha mara moja. Kwa hivyo tunaitana na wananchi pamoja na sheha, tunasafisha kwa pamoja.
Jina langu naitwa Suleiman Hamad Omar. Kwa sasa hapa ninakaimu nafasi ya mkurugenzi wa idara ya uratibu wa shughuli za shirika Pemba. Kunahitaji tuandaa strategies ambazo ziko very collaborative na ziwe sustainable mans, ili hili swala liende zoezi la kuendelea, sio mwaka huu tu na mwakani, mwakani, mwakani. I believe ndani ya miaka 5 tatizo la Mtemani hususan swala la drainage system tunaweza tukafikia hatua kubwa.